J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Mikoi Kisugu, wiki hii tumeshuhudia Chama akitambulishwa kwa watani wenu, lakini kikubwa ambacho watu wanajiuliza, kwa nini Simba mpaka sasa haijampa thank you Chama ikiwa tayari yeye mwenyewe ameshaenda kwa watani, na jana tumeshuhudia yeye akitoa thank you yake kwenu.
Unajua, binafsi waandishi ni waombe sana, mjadala wa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, Simba tumeufunga. Mjadala tunaotamani uwe mbele yetu tuzungumzie vijana hawa akina Joshua Muntare, lakini kwa sababu umeniuliza, tuna haki ya kujibu. Thank you gani mnahitaji mutoe aliyakuwa msemaji ametoa zaidi ya wiki tatu zilizopita? Ninyi waandishi wa habari mashahidi mlikuwepo akina Mtita, msemaji alisema kwamba mkataba wa Simba na Chama mkataba nini? Hatuna. Thank you gani mnaitaka?
Kama akina Inonga, akina Saido.
Inonga tumeuza brother.
Saido amepewa thank you, kila mtu ameona kwenye
Sawa, ni matakwa, ni maamuzi ya klabu. Sio vizuri? Klabu ina utaratibu wake. Thank you hizi zina utaratibu wake. Leo mfano mkataba huu unaisha tarehe 31. Ukaamua kutoa thank you tarehe 30, kwa mujibu wa wanasheria, nafikiri wananifahamu wanasheria wenzangu hapa, wewe unakwenda kuvunja mkataba huo mchezaji. Maana yake mchezaji unahitajika umlipe huyu. Maana yake mchezaji unatakiwa ufanyeje? Umlipe. Lakini bahati nzuri Chama mwenyewe ameonyesha ungwana. Unajua siku zote unapoingia kwenye nyumba ya Ndengereko na Wazalamo, wewe ukawa mgeni, mkafanya shughuli zenu, mkaongea, wakati wa kuondoka ukamwambia bwana mimi natoka, anakuambia basi subiri kidogo, kuna jambo namalizia. Wewe mgeni unatakiwa basi wewe endelea na jambo lako la mimi, kwa hili inafanyaje? Kwa hiyo sisi kama Simba thank you tulitoa kwa Clatous Chota Chama. Tunamheshimu, tunaamini uwezo wake, lakini kikubwa tunamtekea heri na fanaka kule endako. Lakini binafsi lazima tuseme waandishi, mnapo haoji wana Simba, mjadala wa Simba tumefunga. Leo kwa nini tusende kuzungumzia akina Abdulrazaki hawa wanaoingia? Why Chama? Chama alishakuwa mchezaji wa Simba, sasa hivi si mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kubwa tuseme tu, binafsi mjadala wa Chama tumeufunga. Aidha sala thank you, msemaji wa Simba alikuwa ameshalitoa.
Mikoi Kisugu, watani wako, lakini wamefurahi kwa upande huo. Tumeshuhudia wamebandika picha, wamekula keki. Ilikuwa ni ndoto ya siku nyingi sana kumpata Mwamba Lusaka, hatimaye wanayo.
Leo imedhihirika mitazamo ya watu hawa. Siku Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kubandika mabandiko ya Clatous Chota Chama, ndio siku Yanga wamepata msiba mkubwa kufiwa na mwenyekiti wao. Sitamani sana ile jambo kulizungumza, lakini JR kupitia Ali amenioji, lazima niseme. Hakuna mwana Yanga asiyejua ubora wa Yusuf Manji. Hakuna mwana Yanga asiyejua msaada wa Yusuf Manji. Manji anakwenda kwenye tumbo la ardhi, Yanga wanashangilia, wanapita na vigoma mtaani. Imeniumiza sana. Hii inapelekea hata wale waliokuwa Yanga wanajitolea waangalie mara mbili kwamba je, tusipokuwa thamani yetu itaendelea kuwepo?
Picha halisi wameiona kwa Yusuf Manji. Leo Yusuf Barabu anakwenda chini ya ardhi, lakini Dar es Salaam Africans wanakula keki. It's not fair sasa. Kuna muda lazima tuthamini utu wa mtu kwa namna ambavyo alivyofanya. Yanga wenye uelewa, wenye akili timamu wa kukubaliana na lile jambo. Wakati Yusuf Manji anaingia pale Dar es Salaam Young Africans, kulikuwa na mgogoro mkubwa mno kati ya Yanga asili na Yanga kampuni. Kwa namna Manji mapenzi yake Dar es Salaam Young Africans alisimama kidete ili kuhakikisha ule mgogoro unafanyaje? Unakwisha. Leo Manji anazikwa, Yanga anakula keki. Umekosea.
Ilibidi wafanye nini Kisugu?
Moja, kuonyesha wameguswa na ule msiba, watangaze siku maalum ya kumwenzi. Kama kuna siku unatenga unasema leo Pacome Day. Kama kuna siku unatenga leo unaita Aziz Ki Day. Umeshindwa kutenga siku kusema leo kwa ajili ya majonzi day ya Yusuf Manji. Sisi tunachukua nafasi hii tunamwombea sana dua Yusuf Manji. Mungu amlaze mahali pema na ampe maisha.
Sasa ni kwa Kisugu. Kuna tetesi hapo tunazisikia, japokuwa hatujaona Yanga akithibitisha kuachana na aliyekuwa mchezaji wao Augustine Okrah, alishawahi kuhudumu ndani ya klabu yenu ya Simba Sports Club. Unadhani huu ndio mwisho wake sasa Augustine Okrah katika ligi kuu ya Tanzania bara? Yaani kwamba hatutomuona tena sehemu nyingine, maana kuna watu wameongelea hata Chama wamesema kwenda upande ule kama ndio anaenda kumaliza mpira wake Tanzania.
Unajua kuna muda bwana, Waswahili wanasema siku zote mkono unajikuna pale ambapo unafanyaje. Mimi ni mwanachama wa Simba. Dar es Salaam Young Africans watani zangu hawa. Kuna muda lazima unaingizia yale maneno ya utani lakini anafika, maneno ya utani lakini anafika. Lakini swala la Okrah, mimi naamini majibu sahihi wanayo Dar es Salaam Young Africans. Mimi nitadanganya katika hilo.
Sawa. Vipi kuhusu bilioni 13? Mko tayari kuzitoa za Faisal?
Faisal
Tumesikia bwana, mtu anamhitaji Faisal au klabu inamhitaji Faisal iweke bilioni 15.
nani kasema?
Tumeona taarifa ya Azam kupitia msemaji.
Sawa. Simba kama anamhitaji, bilionea kama ataamua kutoa, lakini jaribu kufikiria. We kwa mara mwisho mchezaji gani wa Tanzania aliwahi kuuzwa hata bilioni 5? Mchezaji mzao. Yupo? Hapo maana yake kama ni kweli wanazungumza hivyo, Azam wanasema mchezaji sisi hatuuzi. Lakini kuna vitu ambavyo mnazungumza, hizi tetesi mnazitengeneza waandishi. Nyinyi mnatengeneza tetesi na nyinyi ndio mnakuja kuuliza maswali. Leo tumesikia hakuna mazungumzo yote yanayofanyika kati ya Simba na Azam Football Club kuhusu Faisal Salum, hakuna. Waandishi mnatafuta namna ya kugombanisha uongozi wa Simba na wanachama wake. Wanachama wa Simba wameamka. Wanachokiamini wanachama wa Simba ni kile ambacho wanapata taarifa kutoka katika vyombo vyao rasmi vya Simba. Na niwaambie wana Simba wasidanganyike kupitia Mtita TV. Ukweli ni kwamba hakuna mazungumzo ya Azam na Simba kuhusu Faisal Salum. Ni mchezaji mzuri, tunamheshimu, tunamhitaji, lakini hayo mazungumzo hayapo. Aniyemiliki Faisal Salum SSB Said Salim Bakhresa alishakuwa mweka hazina wa Simba mwaka 82. Unapokwenda kuizungumzia Simba unakwenda kumgusa mzee Yusuf Bakhresa. Saidi Bakhresa, sio Yusuf, Saidi mwenyewe Bakhresa. Yeye ndio mmoja wa watu waliofanikisha safari ya kwanza ya Simba kwenda Ulaya. Sasa Simba wanamtaka Faisal Salum, iwe shughuli ndefu. Sasa inawezekana kupitia hii clip hii ya Mtita JR, kwa sababu na chombo kikubwa, najua mzee Saidi anasikiliza. Yawezekana kesho anaweza kuamua Faisal nenda Simba na akaja Simba.
Lakini sasa hivi hamna uhitaji naye.
Nimesema ni mchezaji mzuri. Hakuna mshabiki wa mpira anaokosa kumhitaji Faisal Salum. Lakini nimesema hakuna mazungumzo kati ya Simba na Azam. Faisal kuja Simba ni amri tu kutoka kwa mzee Saidi. Nani anaweza kubisha? Nani yule Yusuf au Omar au Abubakar? Mzee akiamua kusema kun fayakun.
Akitaka wewe inakuwa.
Nimesema mweka hazina 82 mzee Saidi yeye kama anaamua, nimesema kun fayakun. Tunamheshimu Faisal, ni kijana mzuri, tunatamani mashabiki wa Simba, tunatamani wanachama wa Simba awe mmoja wa kikosi cha Simba, lakini ninachojua hakuna mazungumzo kati ya Simba na Azam Football Club.
Lakini Kisugu wewe unatamani ashuke pale.
Sio mimi tu, timu zote Afrika zinatamani kuwa na Faisal Salum. Sio yule mtu anajua. Yule mtu anajua brother. Nenda katafute mtu mmoja anaitwa Haji Sunday Manara, aliwahi kumfunga viatu yule Faisal Salum. Vile viatu alichomfunga alikuwa na appreciate kile ambacho anachokifanya kwenye pitch Faisal Salum. Anatoka kwenye mgogoro mkubwa, usajili wake na timu yake ya zamani Dar es Salaam Young Africans, lakini hakutoka kwenye reli, anakuja kufunga goli zaidi ya 10 na something. Nani asomhitaji Faisal Salum? Zanzibar Finest yule anaitwa, eh? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, tunamtamani, lakini naamini hakuna mazungumzo yote kati ya Faisal Salum.
Tunaweza kukiri ndio mchezaji wa Kitanzania kwa sasa wa ndani mwenye thamani kubwa zaidi.
Kwangu naamini ana kipaji kikubwa, naamini ana uwezo mkubwa. Mimi binafsi kama Kisugu siwezi kukataa uwezo wa Faisal Salum. Ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu iko siku naamini kwamba tutakuwa naye kwenye timu yetu ya Simba Sports.
Neno la mwisho Kisugu kwa mashabiki wanachama wa Simba unawaambia nini?
Kikubwa slogan ya Simba nguvu moja, na tarehe 3 mwezi unaokuja tunakwenda kwenye tamasha la Simba Day. Kikubwa niombe management ya Simba kupitia msemaji wetu, tunahitaji kuona namna ambavyo tiketi za Simba Day zinauzwa mapema. Tunahitaji kumaliza tiketi wana Simba kabla siku ya nini? Ya mchezo. Kwa kikubwa niwaambie tu mashabiki wa Simba tuwe tayari kwenda kuisupport timu yetu, twende tukawaonyeshe wachezaji hawa wapya namna ambavyo mahaba ya wana Simba waliokuwa nayo juu ya timu yao. Kwa sababu katika watu ambao waliosajiliwa kuna mmoja amekuja Simba kwa sababu ya mashabiki. Simba ina mashabiki bora. Kwa hiyo kikubwa tubaki katika slogan ya Simba, Simba nguvu moja.
Nikushukuru sana Mikoi Kisugu bwana.
Asante, nami niwashukuru sana J&R Mtita, nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri. Kikubwa naendelee kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda pamoja, awape afya njema.
Amin inshallah. Huyo ni Mikoi Kisugu ambaye tumeongea naye vitu vingi sana. Tulikopo wawili tukipiga story, wewe watatu unaweza kaachia maoni yako hapo chini. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat.
Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.